Mimi ni mlemavu jamani, mnaona mkono huu hapa, na naweza nikakuonyesha pia mguu huu ni bandia, mguu wa kawaida huwezi kuwa hivi ndugu waandishi. Kwa hiyo huu ni mguu kweli bandia kabisa. Kwa hata ulemavu ni gharama sana. Mtu mwenye ulemavu anapitia maumivu mengi sana, ambapo wewe mtu mzima ukipewa hata dakika huwezi kuhimili. Sisi tunapitia mambo mengi sana, jamii na nilipokuja kupata ajali ya gari wakati na miaka 9 ndio nikaja kupoteza mguu na mkono, niligongwa na lori kubwa sana ambayo ndio ilisababishia mimi kupata ulemavu, lakini nilizaliwa mzima kabisa.
Mchango wa kusema tuko pamoja, hapana, wameshiriki. Kaka Kudra alikuwa wa kwanza. Kaka Kudra Mazingira, tumpigie tena jamani. Kaka Kudra, punga mkono. Ehe, asante sana. Lakini kwa makofi jamani.
Angalia, sina mkono, sina mguu, lakini naweza kufanya densi, nikaruka, nikaimba, yani nikasahau kwamba nilipoteza viungo muhimu katika mwili wangu, kwa sababu pia nimejengewa kujiamini katika bendi.
Kaka Balukine popote ulipo, tunashukuru sana kwa mchango wako. Dada Carola Kinasha, asante sana. Lakini pia producer
Namshukuru Mungu kwa sababu hata ulemavu wangu pia naona kama ndo unanipa mambo mengi sana makubwa. Yani nafurahi. Kuna sehemu ambazo nimefika ambapo naamini ningekuwa labda sina ulemavu, sifanyi sanaa, sijui kama ningefika. Ni msanii wa Bahati Female Band, mimi ni mwimbaji lakini pia ni dancer. Nimekuja kupewa nafasi huku ni kwa sababu kwanza taasisi hii imeniamini na bado kila siku inanisisitiza kuwa unaweza, ulemavu isiwe kikwazo kwako.
Badilisha DJ, subiri kidogo.
Ulemavu sio tatizo, pambana unaweza, pambana cheza, pambana imba. Kwa hiyo taasisi hii imenisaidia kujiamini na kujipa nguvu zaidi kwa ajili ya kujitafutia riziki.
Kama ambavyo nimekwisha kutangulia, hii project ina jasho jingi sana na kazi ambayo ni commitment kubwa ambayo
Naishukuru sana taasisi ya Bahati Female Band.
Okay, mpaka sasa hivi labda mpo wanawake wangapi na kuna namna gani ambapo wamewawezesha kama wanawake?
imefanyika na watu wengi. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutowashukuru wale ambao walitia mkono, walitia mawazo, watu mbalimbali wakiwemo walimu,
Kwa ujumla wanawake tupo karibia hata 30 tunafika.
Na wote ni walemavu?
wakiwemo producer, wakiwemo watu ambao walitoa muda wao kuja
Hapana, tumechanganyika walio na ulemavu na wasio na ulemavu.
Okay. Sawa, kuna namna gani ambapo wamewasaidia mpaka sasa hivi?
kushiriki kwenye maoni, ushauri na vitu kadhaa. Siwezi kuwataja wote, lakini kwa ambao tu nimepewa pengine tunakushukuru sana kaka Kudra Mazingira, tumpigie makofi mengi.
Kutusaidia watu wenye ulemavu ama kwa wote wanatusaidia, ndo kama nilivyokuambia, kutupa fursa, kutupa kujiamini, kutuwezesha kiuchumi, yani mambo mengi.
Asante sana kwa sababu ulitia mchango wako na leo Bahati Female Band wanakwenda kuzindua EP yao.
Yani tunapata nguvu kubwa sana tukiwa kwenye Bahati Female Band, kwa sababu tunapewa kujiamini.
Lakini pia kaka Balukine, profesa wa kwanza kuishia darasa la saba mwenyewe anajiita, tumpigie makofi jamani.
Kwa na ukipewa kujiamini unaweza ukafanya mambo mengi makubwa, kwa sababu tayari kwanza unajiamini. Angalia, sina mkono, sina mguu, lakini naweza kufanya densi, nikaruka, nikaimba, yani nikasahau kwamba nilipoteza viungo muhimu katika mwili wangu, kwa sababu pia nimejengewa kujiamini katika bendi hii kwamba ninaweza kufanya kitu chochote kile anachoweza mtu ambaye ana miguu yake na ana mikono yote.
Kaka Balukine popote ulipo, tunashukuru sana kwa mchango wako. Dada Carola Kinasha, asante sana. Lakini pia producer Ali Keys, tafadhali popote ulipo, thank you so much brother, you made it happen and it's happening tonight.
Kwa hiyo nashukuru sana bendi hii kwa sababu inanipa uwezo mkubwa wa kujiamini.
Lakini watu mbalimbali ambao wameweza kutoka, kaka yetu Teacher Raymond, Teacher Ray, tafadhali makofi kwake.
Hebu unaweza kutusaidia kidogo historia kidogo, the way ambavyo ulipoteza viungo vyako. Ulizaliwa hivyo hivyo au kuna namna ambavyo ulipoteza?
Nyie Bahati wapigeni makofi jamani.
Asante sana kwa swali lako.
Ni watu ambao EP tunaenda kuisikiliza kwa usiku wa leo, wamesaidia kwa namna moja ama nyingine, mchango wa moja kwa moja, sio mchango wa maombi wala mchango wa kusema tuko pamoja, hapana, wameshiriki.
Mimi binafsi nilizaliwa mzima mpaka nimefika miaka 9 ndipo nilipokuja kupata ajali ya gari. Ajali ya gari ilikuja ndio nilipokuja kupata ajali ya gari wakati na miaka 9 ndio nikaja kupoteza mguu na mkono, niligongwa na lori kubwa sana ambayo ndio ilisababishia mimi kupata ulemavu, lakini nilizaliwa mzima kabisa.
Kaka Kudra alikuwa wa kwanza. Kaka Kudra Mazingira, tumpigie tena jamani. Kaka Kudra, punga mkono. Ehe, asante sana. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa kabisa kabisa, bila wao isingewezekana, Bahati Female Band for make it
Vipi kwa maana mpaka unajiunga kwenye bendi hii, ulipita kwenye bendi zipi na zipi?
Nimepitia bendi nyingi sana, nimepitia bendi ya walemavu wenzangu inaitwa Tunaweza Bendi, kuna bendi inaitwa Jumuishi Bendi, yani bendi nyingi sana nimepitia pitia.
happen. Yeah, ni wanawake na ngai, wanawake wa shoka, asante sana. So hawana baya jamani, si ndio?
Kwa hiyo na hii pia nimekuja, yani mimi ni kama jiko la jela.
Ehe. So wakati huu tutakwenda kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sichagui. Hata wewe na bendi yako ndugu mwandishi ukiniita mimi nakuja kuupiga.
Tutaanza kwanza kwa kusikiliza wimbo wa kwanza ambao ni opening song,
Lakini toka umeanza kujiunga na bendi ya wanawake,
Ndio.
EP song opening, ambao pia ndio
ukifananisha na maeneo mengine,
Ndio.
itakuwa official album launch ama official EP launch,
kuna mabadiliko yoyote ya kimaisha ambayo nimeyaona tofauti na mara kwanza?
Ni kweli mabadiliko ya kimaisha nayaona, kwa sababu hata maslahi, nashukuru Mungu, mkurugenzi wangu Pili Maguzo anapambana pia kuzingatia maslahi ya wasanii.
wimbo mmoja. Kwa hiyo tafadhali watu wote naomba tusogee, alafu baada ya hapa nitaomba nibadilishe ratiba, nitaongea vizuri na kiongozi kabla hatujaenda kwenye EP listening, tufanye launching EP album sale, alafu tutaenda kwenye listening party.
Anajitahidi, yani pamoja unafanya kazi lakini pia upate chochote nawe cha kuweza kujikimu. Kwa hiyo mabadiliko kweli nayaona, sitaki kuwa muongo, nayaona kuna vitu vikubwa anafanya kupitia taasisi hii.
So DJ, are we ready?
Kuna maisha ya kawaida ambayo binadamu tunapitia.
Ladies and gentlemen,
Kwa wewe unakumbuka kwamba ulikuwa
Ni kweli.
are we ready?
mzima, lakini baadaye ukapoteza viungo kutokana na ajali.
Are we ready? I'm bringing to you our EP song opening, official album launch, the first song ambayo imebeba EP yetu ama album yetu, inakwenda kwa jina la
Kuna kitu ambacho nakijutia kwamba ilitokea sasa ningekuwa niko sehemu fulani, endapo kama ningekuwa na viungo vyangu, pengine kuna kitu ambacho nafikiri kama ningekuwa kama nilivyo, isingepata ulemavu, ningekuwa kwenye hatua fulani hivi na hivi na vile.
Sawa sawa, kwa hali ya kibinadamu kuna kipindi unapopitia changamoto nyingi unaanza kuwaza, da, ningekuwa na mkono labda ningeenda hata kuomba kazi kwa mantilie.
Nithamini. DJ, let's listen it.
Lakini kwa hali yangu kweli nina baadhi ya kazi ambazo zinanilimit kufanya. Siwezi kwenda kuomba ajira, lazima nijiajiri mwenyewe. Sanaa kwangu ndo rahisi zaidi kulingana na hali yangu. Lakini nikisema niende nikaombe kazi sehemu, kweli kwangu ni changamoto. Kwa hiyo sijutii, namshukuru Mungu kwa sababu hata ulemavu wangu pia naona kama ndo unanipa mambo mengi sana makubwa.
Kikwazo
Yani nafurahi. Kuna sehemu ambazo nimefika ambapo naamini ningekuwa labda Sina ulemavu, sifanyi sanaa, sijui kama ningefika.
Vipi wito kwa wale ambao ni walemavu, unakaa unalalamika na kuomba omba bila kufanya kazi, kutafuta fursa kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, ungetoa wito gani?
Wito wangu mkubwa na hicho kitu kweli nashukuru umesema, walemavu wengi sasa hivi wanatumiwa na watu ambao hawana ulemavu kwa ajili ya kuwaombeshea ili kama ni ajira. Lakini mimi naona sio sawa. Mtu mwenye ulemavu amka, pambana, nenda kapambane, fanya unachoweza. Hakuna usichoweza kufanya mtu mlemavu. Lakini habari za kuomba kweli sisapoti wala sifurahii, na watu wanaosababisha mambo hayo kwa kweli serikali iwaangalie kwa upande mwingine. Mlemavu ni kama mtu mwingine, akiwezeshwa anaweza kufanya mambo makubwa katika jamii.
Ningependa nisikie kitu kutoka kwako.
Ndio.
Ulizaliwa ukiwa mzima, na wapo ambao ni watu wazima, yani ni mtu ambaye hana pungufu lolote, lakini anaweza kaa anamchukulia poa mlemavu.
Ndio. Ndio.
Tumetesti hapa, mtu umefunga macho, unajaribu kwenda mbele lakini unaona shida hata kwa dakika 5.
Ndio.
Lakini kuna wengine ambao hawana viungo.
Ndio.
Wewe binafsi ungewaambia nini watu kuhusiana na mazingira ambayo wanakutana na watu wazima kuwachukulia poa watu ambao ni walemavu au na upungufu wa viungo?
Asante sana ndugu mwandishi. Kikubwa nachoweza kuisii jamii, ulemavu ni gharama sana. Mtu mwenye ulemavu anapitia maumivu mengi sana, ambapo wewe mtu mzima ukipewa hata dakika huwezi kuhimili. Sisi tunapitia mambo mengi sana. Jamii naiasi, jamii naiomba sana jamii, mrudie Mungu. Ulemavu ni kitu ambacho sio kwamba kila mtu ameomba kuwa mlemavu, ila ni maumbile tu ambayo Mungu anapanga sasa akupe. Lakini kingine ninachowakumbusha jamii, mimi kuwa kama wewe ni ngumu. Yaani mimi kurudi kama wewe ndugu mwandishi kwa mzima ni ngumu kwa sasa. Miujiza tu ya Mungu itokee. Lakini wewe kuja kuwa kama mimi ni kitu cha dakika tu Mungu akipenda. Kwa hiyo jamii tupendane, mtusapoti kulingana na hali zetu, tupendane, tubebane, maisha yaendelee.
Ningependa utuonyeshe tu mkono kama utataka tuone. Pengine anaweza akasema sio mlemavu.
Mimi ni mlemavu jamani, mnaona mkono huu hapa, na naweza nikakuonyesha pia mguu huu ni bandia, mguu wa kawaida huwezi kuwa hivi ndugu waandishi. Kwa hiyo huu ni mguu kweli bandia kabisa. Kwa hiyo hata nikiruka hivi natumia mguu bandia.
Okay, asante.
Asante sana.
Kama una la kumalizia ambayo tujakuuliza.
Ndiyo, mimi nawashukuru sana ndugu waandishi, tuna nyinyi tunawategemea sana katika kufikisha ujumbe wetu katika jamii. Tunaomba mtusemee vizuri, mtusemee yaliyo mema, na Mungu atawabariki ndugu waandishi. Najua mnafanya kazi kubwa sana katika jamii. Mungu awabariki sana.
Tumejifunga vitambaa usoni, tumeona feeling. Tumetembea kwenye wheelchair, tumeshika fimbo zao. Wao ni wakina nani? Sisi wakina nani? Vijana huko na anachoma. Lakini lazima tushike mkono, lazima tushikane mkono. Lazima tuunge mkono kwa pamoja. Kuna watu watatu ambao wana ulemavu. Kuna watu watatu ambao wana ulemavu. Lakini kama watoto wao wengine hawaoni. Wanafanyaje? Wanasema